Hii ni Duniani Leo. Karibu kufuatana nasi kutoka Washington DC. Jina langu ni Mary Mgawe. Baadaye kidogo utaungana na mwenzangu Kenneth Bwire kwa habari za teknolojia. Serikali ya Msumbiji yahamisha waathiriwa walioporomokewa na rundo la taka. Mji wa kitalii wa Mombasa wazidi kubadilika ikilinganishwa na miaka ya nyuma. Naam, tunaanza na taarifa huko Msumbiji ambapo waathiriwa wa rundo kubwa la takataka lililokuwa kama mlima na kuporomoka katika mji mkuu wa Msumbiji wa Maputo wamehamishiwa na serikali na kupelekwa maeneo yenye usalama zaidi, huku juhudi za kuwatafuta waathiriwa wengine zikiendelea. Abdu Shakur Abud yuko tayari kutuarifu kutoka chumba chetu cha habari.
Baadhi ya wakazi wa eneo ambalo takataka za jiji la Maputo humwagwa na kutokea ajali wamepewa mahema na msaada wa dharura na serikali ya jiji hilo baada ya mlima mkubwa wa takataka kuporomoka siku ya Jumatatu kutokana na mvua nyingi zilizoanza kunyesha tangu Jumapili. Watu 17 wamefariki katika wilaya hiyo ya watu wa tabaka la chini, huku wakuu wa uokozi wanasema wameambiwa huenda kuna watu wengi zaidi wamezikwa ndani ya taka hizo. Gavana wa jiji la Maputo Yolanda Cintura anasema hali inaanza kuwa ya afueni kidogo.
Da situação de ontem para hoje, vimos a necessidade de colocar as pessoas em segurança.
Kuanzia jana hadi hii leo tumekuwa tukiwahamisha wakazi wa eneo hilo na kuwapeleka katika eneo la usalama.
Daí que se abriu este centro de acolhimento. As pessoas foram diretamente afetadas, imediatamente vieram para aqui.
Kwa hivyo tumefungua kituo hichi. Wale walioathiriwa zaidi wamefika hapa.
E não só, toda aquela primeira linha, portanto, vimos.
Hata hivyo, kuna baadhi ya waathiriwa wanadai kwamba hawaruhusiwi kukaa katika vituo hivyo vilivyofunguliwa. Monica aliyenusurika ajali hiyo anasema ameambiwa hawezi kukaa huko kwa sababu alikuwa anakodisha nyumba katika wilaya hiyo ya Hulene.
Nina watoto watatu na nimekasirika kwani nimeishi mahala hapa wakati wote nikishiriki katika mikutano na matukio yote, lakini hii leo nyumba yangu imefurika kwa maji. Wananiacha hapa wakisema sina haki ya kwenda katika kituo cha uokozi, maana nilikuwa ninakodisha nyumba. Sina fedha na sijui tutalala wapi.
Mwakilishi wa mtaa Maria Huo anasema wamekuwa wakilalamika kwa muda mrefu kutaka eneo hilo kufungwa na ilikubaliwa kufungwa miaka 10 iliyopita, lakini hadi hii leo taka zinaendelea kumwagwa hapo. Yolanda Manuel, afisa wa afya wa jiji la Maputo, alitembelea eneo la ajali jana na anasema hapa si mahala pa kuishi binadamu.
Claramente que não é uma zona propensa à habitação.
Bila shaka hapa si mahala sahihi kwa watu kuishi. Watu wengi wamehamishwa, lakini bado leo naona wengine hapa.
Mbali na serikali kuwahamisha na kuwapatia hema, baadhi ya mashirika ya kijamii yamefika huko kuwasaidia wakazi hao.
E tentamos dar o mínimo que nós conseguíssemos fazer.
Tunajaribu kuwapa vitu muhimu. Kuna mkoba wa familia ambapo kuna kilo 5 za mchele, mafuta ya kupikia, sabuni na vitu vingine muhimu kuwasaidia hadi wiki ijayo.
Wasiwasi mkubwa unaoelezwa na wafanyakazi wa uokozi ni kwamba mvua zikiongezeka kutakuwepo na hatari ya watu zaidi kuathiriwa, nyumba, shule na barabara kuharibika zaidi. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Na wakati huo huo, mji wa Cape Town nchini Afrika Kusini uko katikati ya kipindi cha ukame kwa takriban miaka 3 hivi sasa, jambo ambalo linasadikiwa litasababisha ukosefu wa maji. Mabomba ya maji mjini humo yatafungwa Juni 4 katika siku ambayo imetengwa kama D0, lakini wakazi wengi wa mjini humo, hasa kwenye vitongoji vya watu wa kipato cha chini, maji siku zote yamekuwa ni bidhaa adimu. Mji wa Cape Town uko katika mabwawa matatu ambayo hupata maji yake kutegemea mvua zinazonyesha. Kwa miaka 3 sasa, mvua zimepungua kwa kiasi kikubwa. Mahitaji ni makubwa hasa kutokana na ukuaji wa idadi ya watu mjini humo. Inaelezwa tangu mwaka 2000 idadi ya watu imeongezeka kwa 30%. Kwa hiyo kampeni kubwa inayofanywa sasa ni kupunguza kuvuja kwa maji na kuwepo na utawala mzuri katika kuhifadhi maji.
Naam, na sasa tugeukie Mombasa ambapo kila siku mji wa kitalii wa Mombasa unazidi kubadilika ikilinganishwa na miaka ya nyuma. Kupata kumbukumbu kamili, wakazi wa jiji hilo nchini Kenya wameshuhudia onyesho la picha za Mombasa karne ya 19 ambazo zinashangaza kuona mambo yalivyobadilika zaidi. Mwandishi wetu Salma Mohamed ametuandalia taarifa hiyo na hapa anaripoti.
Mombasa ya jana siyo Mombasa ya leo. Majumba yale ya kitambo polepole yanamezwa na yale ya kisasa, lakini mji wa kale umehifadhi baadhi ya majumba ya kale ambayo ni kama maeneo ya makumbusho. Ni wachache wamepata fursa ya kuona hali zote mbili, na kwa kizazi cha sasa imekuwa ni hadithi tu. Mwanahistoria Joel Bertrand, raia wa Ufaransa, alifurahishwa na mandhari ya Mombasa enzi hizo akitembelea mataifa ya Afrika Mashariki. Sasa Bertrand amechukua hatua ya kuelezea hadithi hii akitumia picha za zamani alizokusanya miaka ya nyuma. Hapa ni katika maonyesho maalum yaliyoandaliwa ndani ya ngome ya kihistoria ya Fort Jesus. Hizi ni baadhi ya picha za mji huo, barabara na majumba yaliyokuwa maarufu karne ya 19. Mfano tu, hii ni picha ya kituo cha polisi cha kwanza hapa mjini Mombasa. Jumba hilo sasa ni makumbusho yanayomilikiwa na mtu binafsi, japo chini ya uhifadhi wa idara ya turathi za kitaifa. Jumba lingine ni hii posta ya zamani, sehemu iliyotumiwa kutuma na kupokea barua, na sasa hivi ndivyo ilivyo, jumba tu. Sehemu zingine zilizohifadhiwa ni kama Mackinnon Market, ambayo kwa sasa ni soko maarufu la Marikiti. Bertrand anasema amekusanya zaidi ya picha 2500 za mataifa ya Kenya, Uganda na Tanzania.
The idea came from finding some in Paris.
Wazo hili lilitokea nikiwa huko Paris, France.
You know, there are some stores where you can find it.
Nilikuwa na picha nyingi tu za hadi wakati wa vita vya pili vya dunia.
Seeing that there are beautiful pictures by great photographers.
Na hizi unavyoona ni picha za kufurahisha zilizopigwa kwa ustadi mkubwa mno na zinaelezea vizuri sana maisha yetu ya zamani ikilinganishwa na hadi sasa.
And also it was reminding us of areas we have been staying in and where we had part of our life, and a way also of understanding better
Tulianza kuzikusanya mwaka 1991 nikiwa pamoja na mke wangu.
those countries, because it gives an idea.
Maonyesho haya yaliwavutia wasomi, watafiti, watalii, wanafunzi pamoja na wakazi wa Mombasa.
Tumekuwa hapa na ile mapicha tuliyaona yanaonesha wakati wa nyuma jinsi ilivyokuwa hapa ni mji wa kale na sehemu zote za Mombasa. Tumeonyeshwa picha za reli, tumeonyeshwa picha za majumba ya zamani. Kuna picha ambazo kwamba zilionyeshwa za wakati 1895 hapa ilipokuwa ni magereza.
Baadhi ya maeneo kwenye picha hizo sasa yanahifadhiwa na shirika la Umoja wa Mataifa UNESCO.
Mahsusan kitu muhimu mimi nimejifundisha hapa ni kuwa mji ulikuwa ukiendelea in harmony na mazingira. Kulikuwa na miti mingi, kulikuwa na maji na wanyama, tukielewana, tukiendelea kuishi pamoja kwa ukamilifu.
Maonyesho hayo yanalenga kutoa kumbukumbu kwa wananchi wa Afrika Mashariki kuhusu mabadiliko yanayoendelea. Salma Mohamed, VOA Mombasa.
Shirika la Umoja wa Kimataifa la kushughulikia wakimbizi UNHCR limeonya kwamba hali ya kibinadamu katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaendelea kuwa mbaya zaidi na kufikia kiwango cha hatari ya kuliangamiza taifa hilo kabisa, makundi ya waasi yakiendelea kuongezeka na kutishia usalama wa nchi nzima. UNHCR imeelezea wasiwasi kwamba maisha ya milioni ya watu katika maeneo ya Tanganyika nchini Kongo yamo katika hatari kubwa zaidi. Rais mpya wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa ameahidi mabadiliko makubwa katika idara ya ardhi nchini humo, akionya kwamba hakuna atakayeruhusiwa kupokonya ardhi na yeyote ambaye ardhi yake itachukuliwa na serikali kwa ajili ya maendeleo lazima atapewa fidia, katika hatua anayoitaja kama kuwarejeshea watu weusi ardhi yao. Hatua hiyo inalenga kutimiza ahadi ya chama chake cha ANC kumaliza kile kinachojulikana Afrika Kusini kama umiliki wa ardhi kulingana na rangi ya ngozi. Rais wa Palestina Mahmoud Abbas ameondoa uwezekano wa Marekani kusimamia mchakato wa kutafuta amani na Israeli, huku akitoa mwito wa kuitishwa mkutano wa kimataifa wa amani ifikapo katikati ya mwaka huu kwa lengo maalum la kupata wanachama kamili wa Umoja wa Mataifa na Muda mwafaka wa suluhu ya mataifa mawili. Wapalestina wameghadhabishwa na hatua ya Trump ya kuigeuza sera ya muda mrefu ya Marekani na badala yake kutambua Jerusalem kama mji mkuu wa Israel. Abbas anaita hatua hiyo kuwa ni hatari na kwamba kitendo hicho cha Trump kimemwondolea uaminifu kama msimamizi wa amani katika eneo la Mashariki ya Kati.
Na tukirejea tena Kenya, vijana wengi kutoka sehemu za vijijini wanahamia mijini kutafuta maisha bora. Wengi wanadhani kuwa kilimo ni kitu ambacho wazee tu na watu wazima wanatakiwa kufanya. Lakini kipindi kimoja cha televisheni kinajaribu sasa kubadilisha mawazo hayo. Tumsikilize Idi Ligongo anasimulia zaidi.
Kipindi maarufu cha televisheni nchini Kenya kinachoitwa Don't Lose the Plot kinataka kuonyesha vijana kwamba kilimo kinaweza kuwa ni furaha na chenye faida.
What we hope to achieve with Don't Lose the Plot is first to show people that you can make money out of farming, to change the age profile of farmers in Africa from 60 to the youth.
Tunachotaka kufanyia katika Don't Lose the Plot kwanza ni kuwaonyesha watu kwamba unaweza kujipatia faida kutokana na kilimo, kubadili umri wa wakulima barani Afrika kutoka miaka 60 hadi kwa vijana.
And the next thing we want to do is show farmers, young farmers, that they can use their mobile and technology.
Hiki ni kipindi cha kwanza cha televisheni cha maisha ya kila siku barani Afrika ambacho kinalenga katika shughuli za kilimo. Washindani wanne kutoka Kenya na Tanzania, kila mmoja alipewa heka moja kupanda mazao. Mshindani Len Wangari anafahamu mengi zaidi kuhusu mambo ya mitindo kuliko kilimo.
Siku zote nimekuwa nikipenda kuwa mkulima. Ilikuwa ni kitu ambacho nilipenda kukifanya, lakini sikuwa na wazo jinsi ya kufanya hilo. Kwa hiyo kuja hapa kupata elimu ya bure, kwa sababu ilikuwa ni elimu kwetu sisi, lakini ilitolewa bila ya malipo.
Na kwa shindano hili anapanda uyoga.
Niliamua kupanda uyoga kwa sababu ya ujuzi niliopata shambani. Uyoga hauchukui muda mrefu kumea kama ilivyo kwa mazao mengine. Ndani ya kipindi cha miezi 2.5 unaanza kujipatia fedha.
Kufanya mambo yawe ya kuvutia, mkulima mwenye mazao mengi na anayepata faida kubwa ndiyo anashinda zawadi ya juu ambayo ni kama dola 10,000. Programu hii ya televisheni pia ina tovuti ambayo inaitwa Bajeti Mkononi, kuchochea faida na kusaidia wakulima katika shughuli zao.
It'll ask you what you want to grow, how big is your land.
Tovuti itakuuliza unataka kupanda nini, ardhi yako ina ukubwa gani, halafu inakupa maelezo ya kina kuhusu bajeti ya kile ambacho unatarajiwa kutumia wiki kwa wiki na faida inatarajiwa kuwa ni kiasi gani.
It then gives you a detailed breakdown budget of what you expect to spend week by week and your expected profit at the end.
Don't Lose the Plot awali kilirushwa hewani mwaka jana kwenye televisheni za ndani nchini Kenya, Tanzania na Uganda. Matukio yote hivi sasa yanapatikana kwenye mtandao na mipango inaendelea kwa msimu wa pili mwaka huu.
Naam, na sasa tuungane na mwenzangu Kenneth Bwire katika teknolojia, ambapo leo anatuarifu kuhusu kumiliki simu ya kisasa yani smartphone ni hatua ngumu kwa watu wengi duniani, lakini kwa nchi kama vile Marekani na Mexico kuna tofauti.
Naam, kumiliki simu ya kisasa yaani smartphone ni hatua ngumu kwa watu wengi duniani. Nchini Marekani na Mexico, hatua hiyo imerahihishwa zaidi kwani kuna kampuni za mawasiliano zinazotoa simu hizo kwa mikopo, na endapo aliyokopa halipi, basi simu inazimwa. Katika mpangilio huo, kampuni ya mawasiliano ya Silicon Valley inamwezesha mtu yeyote yule kumiliki simu ya kisasa anayotaka bila kulipa pesa zozote zinazohitajika papo hapo. Mnunuzi anahitajika tu kuwasilisha kitambulisho chake, nambari ya simu yake na akaunti yake ya Facebook kama anavyo kupitia kwa kampuni inayoitwa PayJoy. Simu hiyo itamwezesha kuwasilisha kupitia mitandao yote ya kijamii ikiwemo Skype na kulipa pole pole kulingana na atakavyokubaliana na muuzaji. Mteja anapokosa kulipa, basi simu huzimwa hadi atakapolipwa. Hatua ya kampuni ya PayJoy inaaminika kusaidia sana katika kumwezesha ama kuwawezesha wasio na kipato cha kutosha kama wanaopata $10 kwa wiki kumiliki simu za kisasa. Mteja ana uhuru tu wa kurudisha simu aliyochukua kama haitaki au kama hataki kulipia, na hakuna ada yoyote atakayoweza kutozwa. Kampuni hiyo inapata faida kwa kutoka ama kutoa riba kila mwezi inayotegemea bei ya simu. Kwako Mary.
Naam, shukran sana Bwire na taarifa hiyo ya teknoloji ndiyo inakamilisha Duniani Leo kwa hivi leo. Sikose kufuatilia mtandao wetu kwa habari zaidi, na tuonane tena hapo kesho. Alamsiki.